Bodaboda wenye wanachoma magari sidhani kama ni wale wenye wameenda kazi ya bodaboda. Mtu mwenye ametoka kwake kabisa anajua anaenda kutafutia watoto wake, awezi akapata gari ya mtu na akaichoma. Lakini wale ni wale tu wauni, wacha tuwaite wauni wa uhalifu wenye wanataka kutuharibia kazi. Sisi wenye tunatoka nyumbani, mi naenda stage, naweka pikipiki yangu na ngoja customer. Accident ikifanyika, tunaenda tukielimisha watu wetu by the way. Accident ikifanyika, accident sio kitu umepanga kwamba leo nataka kuenda kugonga mtu. Accident ni accident. Ikifanyika huwa watu wanaongea. Kama uko na insurance, tunaenda kwa insurance. Kama huna chochote, watu tunakaa tunaongea na hiyo mambo inaisha. Lakini mambo na kuchoma gari, wa kuchoma gari tu abebe msalaba yake tu. Hiyo hata hakuna biashara nyingine tunaweza fanya na mtu mwenye anachoma gari. Kama juzi tumeona gari yetu ya Vihiga, watu wamechoma mpaka gari yao yenye wamenunua. So hata sitaweza kusema kwamba hao ni wale watu wa bodaboda ndio walichoma hiyo gari. Hao ni wale watu tu wauni tu wa mawifu yao venye walisikia ndio walichoma gari. Lakini sisi wale watu wenye tuko kazi, hakuna kitu hata tunaweza fanya kibaya. Hiyo naye nawahakikishia, bodaboda ni watu kama wale watu wengine. Bodaboda ni watu wako na mahitaji kama wale watu wengine, na bodaboda ni watu wanafanya kazi kama wale watu wengine.
Yes.
Tofauti tu yetu ni sisi tunaendesha pikipiki hapa, tunakaa juu na tunavaa reflector na nguo mingi. Nguo mingi ni kuchunga baridi na ni kuchunga mwili. Hata mnatuambianga ati hatuogagi, tunaoga bwana. Tunaoga. Na tuko smart hata kuliko wale wenye kwa ofisi. Ofisi tofauti tu ni kuvaa suti. Hata mimi nikivaa suti yangu yenye iko kwa nyumba na tai nikae vizuri, hata unaweza fikiria na mimi natoka parliament.
Ni pastor. Unafikiria ni pastor?
So tuheshimiane tu kwa kikazi. Na kila mtu aheshimu mwingine, kazi nyingine iende vizuri. Oheshimu ofisi ya mwingine na mwingine ataheshimu ofisi yako. Lakini wa kuchoma gari, hiyo naye abebe msalaba yake. Hiyo sisi hatujui. Okay. Kwa majina naitwa David Mong'are. Mimi ndio chairman wa Nakuru West. Katika siku ya leo tumekuwa na mkutano mkubwa hapa kwa ofisi yetu ya CDF ambaye inaongozwa na mheshimiwa wetu Arama. Kikao ya leo tumekuwa tukiikalia kila wakati kwa sababu kuna mambo na empowerment yenye mheshimiwa wetu amepanga pamoja na Madam Governor. So tumekuwa katika ile boardroom, tumekuwa na watu wengi ambapo wako na groups. Saa hii nafikiri tumefika 50 groups na ma certificate zao ziko pale. Ni kwa sababu ya mambo mazuri yenye yako kutoka kwa serikali kuu, serikali ya kaunti pamoja na mheshimiwa wetu. Mambo inaenda vizuri. Sisi tumepanga, sisi tumejipanga, tuko na groups na katika groups hizo tuko na uongozi wao ambapo tumejipanga kulingana venye ikifika wakati wa mheshimiwa governor anakuja na empowerment kama ile yenye amesema ya motorbike, itakuwa tuko tayari. Sisi kutoka uongozi wetu umeanzia kwa stage, ukaenda kwa ward mpaka ukamalizia kwa county na sub county. So ningesema mheshimiwa wetu governor, zile empowerment yenye analeta ya motorbike asijaribu kupitia kwa watu wengine kando, kwa sababu sisi ndio tunajua watu wetu vizuri sana. Tunajua ni nani ako kwa stage na tunajua ni nani hayuko kwa stage, na tunajua ni nani mzuri na ni nani mbaya. Tunajaribu kuangalia mambo yote yenye tunaendeleza katika sisi bodaboda, hata mambo na insecurity, watu wetu, hata customers wengi, wacha niseme hivi, wengi ndio wanachangia. Kwa nini? Kuliko mtu aende kwa stage achukue motorbike kutoka kwa stage, anasimamisha pikipiki ya kupita. Baada ya pikipiki ya kupita kwenda kumfanyia maneno, anarudi kutuuliza kama sisi kwa stage. Sasa tutamjibu nini na aliokota pikipiki ya kupita? Ukitaka usalama wako na ubebwe na pikipiki yenye iko halali, enda kwa stage. Uliza mtu kutoka kwa stage akupeleke, hata utamjua huyu ni fulani ndiye amenibeba. Lakini mambo na kubebwa na mtu yeyote tu, ati huyu anaenda pande hiyo, wacha nibebe na hiyo pesa yenye niko nayo. Sasa hiyo shida yote itakuwa ni yako.
Kwa majina naitwa Wycliffe Kavai, chairman ya Umoja Bodaboda Self Help Group. Langu kwamba ni kushukuru sana kwa huu mwito ambayo imekuwa ikipangiliwa na chairman wetu wa Nakuru Town West na wale viongozi wamekuwa wa Self Help Group ambao ziko town, Nakuru Town West, kuanzia ward sita za Nakuru Town West, ukianzia London, Shabab, Kaptembwa, Rwanda, Kapkures na Baruti. Hizo ndo ward ambazo zimekuwa Andaa hii hafla ya leo, na tumefurahia sana kwa wingi wamejitokeza, wale wamejiregister kama self help group SACCOS wamejitokeza kwa wingi, na bado tunasihi wale ambao bado wako nyumbani ama wale ambao wajijiunga wafanye halahala, wajiunge na vikundi, watafute certificate za self help group, wajiunge, tuende pamoja. Hii mambo ya mpangilio za empowerment ya Nakuru Town West, mambo za Wezesha Fund zenye zimezungumziwa kwa siku ya leo, ni pesa ziko hapa tele, ni vile tujipate, tujiunge pamoja ili tuweze kuzoa hizi pesa, tujiinue tutoka hali yenye tuko chini saa hii. Ni jambo la muhimu sana kwa wale wakaaji wa bodaboda wa Nakuru Town West kupata hafla kama hii ya muhimu, ambayo zimekuwa pesa zilikuwa zimejificha, hatukuwa tunazipata kwa njia rahisi, lakini kwa sasa ziko wazi, zimetangazwa, ziko wazi, ziko kwa hiyo ofisi, wajitokeze, wajiunge, wachukue hizi pesa, tufanye maendeleo, tusonge mbele. Asanteni sana na mbarikiwe.
Kwa majina mimi naitwa John Nyakwara, mkaazi wa hapa Nakuru Town West na ni mwana bodaboda hapa Nakuru West. Langu la muhimu kusema kwamba tunashukuru sana kwa kikao ya siku ya leo ambayo Mheshimiwa Governor ametuma CEO wake kutoka county na amekuja hapa kwa sababu ya mambo ya empowerment hapa kwa county. La kwanza ni kushukuru kwa sababu ya yale yenye tumepangiwa, na tunashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo tumeambiwa kwamba imepangwa mbele yetu. Ni shukrani tunatoa kubwa, na tunaomba pia serikali yetu kuu nayo ichukue mfano kama huo wenye unafanywa kwa kaunti yetu ya Nakuru. Na serikali kuu ikifanya mambo kama hiyo, tunajua kwamba hata hii sekta ya bodaboda itaenda kuinuka zaidi na italeta mapato yaliyo mengi katika nchi yetu, na nchi yetu itainuka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. So tunashukuru sana na tunaomba kwamba hiyo hekima yenye anaitumia pia aipeane hata kwa serikali kuu, nayo serikali kuu ichukue huo mkondo ili tuweze kusonga sisi wote mbele pamoja. Mwana bodaboda yule wa chini kabisa aweze kupata bodaboda yake, asikue kwamba anakomboa pikipiki tena, apate pikipiki yake ambayo itamsaidia na yeye ainuke kutoka chini aende juu, apate pikipiki yake, anunue matatu yake, kwa sababu ya ile empowerment ambayo inafanywa kwa kaunti yetu. Kwa upande ya mambo ya security, naomba kwamba serikali yetu iweze kuangalia vile itaweza saidia vijana wengi ambao wako kwenye mtaa ambao wanafuruga security. Kuna watu wengi hata ukinunua hii pikipiki mpya utapewa ndio hiyo pikipiki mpya, lakini kama hakuna security hautafanya kazi mahali, kwa sababu utakuwa unanyang'anywa. Vile wengine tumeona visa mingi hapa Nakuru West kwamba mtu ananunua pikipiki ako nayo, amechukua hata ya loan kwanza, anafika mahali ananyang'anywa, inachukuliwa tu hivyo, na ukienda pale kucomplain unaambiwa mambo yenye hata we uwezi fuata uweze kuyafikia. So tunaomba kwamba serikali yetu ya county na serikali yetu kuu iweze kuangalia ama itafute mbinu vile itaweza weka security iwe sawa, na watu wetu wanapofanya kazi iwe usiku wa manane ama mchana, watu wetu wawe wako safe, unapita mahali penye uko safe. So tunaomba kwamba serikali iweze kuangalia upande ya security zaidi, ili sisi wote tuweze kushirikiana. Hata yule mama mboga anauza mboga pale mtaani awe na security, akiuza mboga yake asije akapata mtu ambaye anamharasi pale, afanye kazi yake mpaka muda wenye yeye anaona kwamba inamfaa kwenda nyumbani akiwa salama. So tunashukuru kwa yote yenye inapangwa, na tunaomba kwamba yazidi kupangwa yaliyo mema, ili wanabodaboda wote waweze kunufaika, ili watoke chini wainuke juu. So yangu ni hayo, na tunaomba kwamba ushirikiano ndio kitu ya muhimu. Kwa mjumbe wetu nampongeza sana, kwa sababu kama sio yeye aliyeandaa hiki kikao kwa siku ya leo, jina lake ni Mheshimiwa Samuel Otara Arama. Kama sio yeye aliyeandaa kikao ya siku ya leo, kwa kweli hatungepata hii mambo yenye tumeambiwa mazuri kuhusu wanabodaboda wote. So kwa mheshimiwa wetu, mimi ninaomba kwamba azidi kupanga haya vile anayapanga, na yale yenye ametuahidi hapa siku ya leo, tunaomba kwamba kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ayafuatilie na aweze kuyatimiza vile ametuahidi, na sisi tutakuwa nyuma yake, kwa sababu tunaona amepanga mengi mazuri mbele yetu. Tunampongeza na tunamuombea kwamba Mungu aweze kumsaidia ili anapofanya sisi tuweze kuinuka kama wanabodaboda. Mambo ya security vile alisema, hata maaskari wetu tunaomba kwamba tuweze kuwa friendly na wao, tusije tukawa kwamba ni maadui. Vile amenena yale yenye ameyanena mazuri kwetu, tunaomba kwamba sisi wenyewe Tumshike mkono na yeye atusaidie ili zile ofisi zenye tunastahili kusipita ili tuweze kupata manufaa. Tunaomba kwamba yeye atusaidie na yale yote mazuri ametupangia tuweze kuyapata. Ni ombi letu kwake kwamba atusaidie, wakisaidiana na mheshimiwa gavana, wabunge wote wenye wako Nakuru wangefanya vile mheshimiwa wetu wa Nakuru West anafanya, nafikiria wana bodaboda wote wangeona umuhimu wa kufanya hii sekta ya bodaboda. So thank you so much, na ninashukuru sana, na tunawakaribisha wale wenye ni wawekezaji wazidi kuweka hapa Nakuru Town West ili na sisi wote tuweze kuinuka. Thank you so much.
Nitafunga kwa maombi.
Kama uko na neno pia nena.
Yes.
Wana bodaboda wako.
Kabla nifunge kwa maombi, watu wa bodaboda pia nawasihi muende kanisani na muokoke mpate Yesu, kwa sababu Yesu ndiyo njia, hakuna njia ingine, na bila Yesu hatuwezi endelea mbele, kwa sababu one day one time tutatoka hapa duniani. Yaani hii maisha Mwenyezi Mungu ametupatia, for example, if I can give you 120 years, what will you do on earth? So ni vizuri tuokoke, ndio tukitoka hapa duniani tuende pia mbinguni, ndio tuishi hapa na watu wengine pia vizuri, kwa sababu tunamjua Yesu. Asanteni sana, wacha tuombe. Okay. Bunge yangu, ujumbe wangu kwa mjumbe wetu Bwana Arama, Mheshimiwa Arama, tunashukuru sana. Sisi kama watu wa bodaboda tunashukuru sana kazi ambazo unatufanyia, tunaona kwa manufaa, kwa sababu kila wakati unakuwa na sisi, hata ofisi umetupatia boardroom, tunakutana bila maneno mingi, na pia ofisi umetupatia katika ofisi ambayo iko Nakuru West. So tunashukuru zile zote ambazo unatufanyia. Hata saa hizi umeleta mambo ya magroups ili zikuwe empowered tukisonga mbele, na unatufuatilia kila wakati, na uko na namba za kila ma chairman, kila ward na hata sub county uko nayo. Tunashukuru sana na unashirikiana na sisi hata katika mambo ya polisi, wakati watu wa bodaboda wanashikwa ovyo ovyo bila makosa, unafuatilia mpaka huko police station. Tunashukuru sana kwa kazi ambayo unafanya, na uendelee na huo moyo wa kufuatilia na kutushikilia tukisonga mbele. Hiyo ingine kila kitu itakuwa sawa. Asante. Tunaomba. Mungu wetu na Baba yetu, tuamini jina lako, tunasema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu mkuu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe haubadiliki, wewe ni jana, leo na hata milele. Twasema ni asante hata kwa kikao ambayo tumekuwa nayo mahali hapa. Yesu mwana wa Mungu, waliohudhuria tunasema ni asante. Hata watakaokuja watakasikia hii habari na waweze kukuja Baba, kwa sababu information is power, and information when used amicably, it bring transformation and also it bring establishment. My Father, my God, we say, we pray, may you establish us as boda boda sector within Nakuru West, in the mighty name of Jesus. We bless you, our Father, in the mighty name of Jesus. My Father, my God, continue helping us in the mighty name of Jesus. My Father, my God, we pray for Governor Susan Kihika, oh my God, for his worthy cause that is undertaking, oh, through the boda boda sector within Nakuru County, in the mighty name of Jesus. Give him grace, give him power, oh my God, in the mighty name of Jesus. My Father, my God, how we pray for Nakuru leaders, oh my God, oh my God, in the government, oh my Father, may you keep them, oh my God, may you tell them what to do in the mighty name of Jesus, such that we see a trickle-down effect in the mighty name of Jesus. We bless you, we give you glory, we give you honor, and in Jesus' name we pray and believe. Amen, amen. God bless you. Thank you for coming. Asante.